Habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Leo nakuona kiutaifa zaidi.
Unajua bwana, kwanza unavyomzungumzia Muhehe katika nchi hii ni mkombozi kweli kweli katika nchi hii. Asiyemjua Chifu Adam Sapi Mkwawa ni nani? Unavyomzungumzia Muhehe ana ndui ya Kitanzania. Na ndio maana linapofika swala la Kitanzania, mimi nasemaga mstari wa mbele. Yaani kama kufa niwe wa kwanza mimi kufa. Na ndio maana nilivyosikia michuano hii inafanyikia Tanzania, nikasema very good, Tanzania yetu ya amani. Kila kitu sasa hivi kinafanyikia Tanzania. Yaani hata michuano ya kombe la dunia ipo siku itakuja kufanyikia Tanzania. Na ndio maana michuano ya CHAN wamekuja kuchunguza katika Afrika Mashariki na Kati, nchi ya amani ni nchi gani? Ni Tanzania. Kwa sababu michuano ili uweze kushiriki kwa amani, lazima kwanza uhakikishe nchi yako ya amani. Sio unashiriki michuano mara Msuva anataka kufunga goli, mara sio mtoto Faisal anataka kufunga goli, mara Mibomu, hiyo sio michuano, hiyo sio nchi. Lakini sisi kwa sababu nchi yetu ya amani, tukaona bora wakafu wale, wakaona sasa bora iende kafanyikia from to Tanzania. Sasa hawa Burkinabe wameingia sehemu husika ili chocho wapitaji wakikatiza tu. Kama unavyojua soka letu la Tanzania liko juu kweli kweli. Unavyomzungumzia soka la Tanzania, yani Afrika Mashariki na Kati, yani liko juu na linafuatiliwa pande zote za dunia. Sasa dunia yote sasa hivi leo hii imesimama kuangalia Mtanzania anafanya nini. Sasa hii leo ni vita kati ya watoto wa Ibrahim Traore, yule msela wao anagongana ngumi hivi, na watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Na Mama Samia Suluhu Hassan anakwambia kauli mbiu, anakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee ni vichapo. Kwa sababu kwenye mechi sasa za kirafiki mbili, mechi ya kwanza tumeshinda moja, mechi ya pili mbili. Sasa hizo ni salamu kuelekea kwa watoto wa Traore. Hapa aliyekuja na begi lake ataondoka na begi lake, ila kombe linabaki hapa. So wamekuja na wale CAF wameleta kombe hapa, na wale wengine hizi timu na ushiriki hizi ngazi za taifa wote wamekuja na mabegi. Sasa tunataka sasa tunahakikisha kombe hili linabaki. Tunahakikisha alokuja na begi anaondoka kama alivyokuja na begi. Kombe linabaki hapa. Hivi limeingia kombe kwa msela, linatokaje kwanza kwa mfano? Sasa biashara ni asubuhi, mahesabu jioni. Asubuhi yenyewe ni hii ya leo za saa 2 mpaka saa 4. Tunataka tuwaonyeshe kabisa kwamba jamani, huko Tanzania moto umewaka, Taifa Stars inawasha kama upupu. Namuona Idi Nado, yani kila nikimchungulia Idi Nado sasa hivi mama, hey, anapiga jaramba la kufa, nishamuona. Ai ai. Alafu nikimwangalia Mzize, mama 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 anakula Mzize nimemwona juzi anafanya mazoezi ya kumpiga ng'ombe, alimpiga kofi ng'ombe mpaka akafa. Kwa hiyo leo ukileta habari za kukimbia kama nani Hussein Ruti, mbio kama zote zipo hapa. Ukijifanya bouncer wapo akina, unamjua yule mtoto aliyotoka Coastal Union yule anaitwa Soap yule. Sasa kwa hilo kwa Kiingereza soap, lakini kwa Kiswahili sabuni. Sasa hii sabuni leo sio ya vipande, hii sabuni itakuwa ya unga. Leo tunawaogesha kwa kutumia sabuni leo. Leo watoto wa Burkinabe kawachomoki. Na ndio maana unaona Watanzania wote, kwanza niwashukuru Watanzania wameitikia wito wa serikali, kwa sababu serikali kupitia Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo ilitoa hamasa kubwa kweli kuelekea michuano hii. Na ni kweli unaona Watanzania wameunganika, tumekuja Benjamin Mkapa kwa wingi hapa, bado mageti kule naona limeshafunguliwa bado hapa, na uhakika kutoka saa 1 mpaka saa 2 full house. Yani Burkinabe akiingia tu tunamfunga kwa kelele za mashabiki. Leo hatuboi hatupoi, hakuna anayekaa, yani mwendo wa kumbikumbi. Ushawahi kukutana na kumbikumbi? Sasa leo mwendo wa kumbikumbi hivi. Piga lazima wafe. Hey.
Nikushukuru sana.
Waambie wakina watoto wa Burkinabe hili chocho hawakatizagi. Yaani ukisikia, yani kwanza kama kuja na ukinyemba nikigonga naziona tatu, alafu akileta mambo ya jeuri nikichungulia hapa, hey, naona goli tatu, nikija na hapa mama yangu, alafu ukisikia hii hapa unajua kaliwa huyo.
Mimi nikushukuru sana.